Na katika kuelekea siku ya wananchi, siku ya tarehe 12 hii leo, ni moja katika kuhamasisha za muda huu, na unataraji kuona kitu gani siku ya hii leo kuelekea katika siku ya mwananchi siku ya tarehe 12?
Kwa leo kwangu mimi ni kama ni sherehe kubwa kwa sababu ndio kwa mara ya kwanza tangu nimefika Yanga ndio nashiriki kwenye tamasha kubwa la kimataifa na kwa Afrika nzima, na leo ndio tunazindua hapa Zakhem. Kwa hiyo mimi mwenyewe nasubiria nione maandalizi ambayo tumeyafanya pamoja na vitu ambavyo kama uongozi wa Yanga wameviandaa kwa ajili ya kuweza kuelekea tamasha. Na jana tulimsikia mwenyekiti wa wasemaji kwa maana ya Ali Shabani Kamwe akiwa anazungumza kwamba kuna package ambayo imeandaliwa kwa ajili ya shughuli hii kwa maana ya wasanii watakaotumbuiza na namna ambavyo tamasha litaenda. Kwa hiyo tumekuja pamoja hapa kwa ajili sisi upande wetu kama hamasa kwa maana influencers wa Yanga tuna sehemu yetu tumeshiriki na mashabiki tunahitaji waje kwa wingi kwa ajili ya kununua tiketi kwa ajili ya kuelekea kwenye kilele cha wiki ya mwananchi ambayo tutaimalizia pale Benjamin Mkapa siku ya tarehe 12. Kwa hiyo tunawakaribisha wanayanga wote popote walipo waje. Leo mahususi kwa ajili ya kuhamasisha watu kukata tiketi ili tujazane kwa wingi kama ambavyo msimu uliopita tulifanya kujaza viwanja viwili, na ikiwezekana msimu huu tujaze hata vitatu kama inawezekana, kwa sababu Yanga hatuna jambo dogo. Furaha tuliokuwa nayo kupata makombe matano, kumfunga mtani mara tano mfululizo ni kitu ambacho mwana Yanga yote anatakiwa ajivunie. Sasa unakwenda kuangalia usajili ambao tumefanya maingizo mapya wachezaji wakina Endo Boe, tumewafanya wakina nanili Mohamed Doumbia ambaye tunamuita akili mnembo ama AI, wanasema AI intelligence, wanasema artificial intelligence. Uje umwangalie Doumbia namna anavyopokea mpira, anavyotoa pasi. Unaweza ukimwona anavyocheza mpira unaweza kusema kwamba mpira ni kitu rahisi, kwamba mtu yote anaweza akacheza.
Wao wanasema bado mnaendelea kuiga na bado mnaendelea kujifunza kutoka kwa Simba Sports Club. Mlianza kwenye tamasha na mmeendelea kufuata kwenye hamasa hizi ambazo mnaendelea kuzifanya.
Leo tuko kwa ajili ya kufanya uzinduzi. Mimi siko hapa kwa ajili ya kuzungumza kuhusu klabu nyingine. Niko kwa ajili ya kuizungumzia timu yangu na uzinduzi wa hamasa kuelekea tarehe 12 kwa ajili ya siku ya wananchi. Hivyo vitu vingine kuhusu hiyo hivyo ulivyoniuliza, hao wana vitu vyao, wana eneo lao la kuwaulizia. Mimi niulize kuhusu Yanga, niulize kuhusu usajili, niulize kuhusu tamasha, usiniulize kuhusu klabu nyingine ambayo hainihusu. Mimi sasa hivi ni Yanga na leo tumekuja kwa ajili ya uzinduzi wa hamasa zetu. Sasa unaniuliza kuhusu wao wanazungumza nini? Mimi sio kazi yangu. Mimi kazi yangu ni kufanya hamasa kwa ajili ya timu yangu pendwa.
Hujavaa uzi mpya, na kumekuwa kuna stori nyingi ambazo zinaendelea kwamba wengi wanasema kwamba ukienda kwenye maduka hivi sasa jezi za mtani zimekwisha na zinaendelea kuisha zile ambazo zimesalia, lakini jezi za Yanga zimedorora sokoni na haziendi. Na Meja Yanga tunakuona umevaa jezi ya zamani, ili unalizungumziaje Meja?
Jezi wao ndio kwao jezi, sisi tunaita mtoko. Ukiwa kama bwana harusi umeshonesha suti, hauwezi ukawa unaivaa kila siku. Utaijaribisha siku moja, alafu utasubiri siku ya harusi uivae. Huu ni mtoko wa kimataifa. Kwa hiyo huwezi kwa kila siku unafua, unavaa, unafua, unavaa, wala haitakuwa imenoga. Kwa hiyo siku ya kwanza nimenunua jezi nikaivaa kuijaribisha kwamba inaenda vipi na mwili wangu. Kwa hiyo nasubiria tarehe 12 niivae tena. Hiyo sio sare ya ofisini, sio sare ya benki, sio uniform ya wanafunzi ambayo muda wote unaivaa. Kuhusu swala haziendi sokoni, sisi tunauzia wana Yanga. Umeelewa? Akija kilalamika mwana Yanga kwamba haendi sokoni nitaelewa. Kama mtu mwingine analalamika, sikiliza. Hakijawahi kuwa kitu kizuri cha Yanga kikawa kizuri kwa Simba na kitu kizuri cha Simba kikawa kizuri kwa Yanga. Hivi vitu huwa vinaendaga hivyo hivyo. Kwa hiyo mtu anayezungumza anazungumza kwa upande wake, kwa sababu wenzetu hawa wao wanapata furaha kipindi cha pre-season, lakini ligi inapoanza ndio huzuni, wanaanza kujishika tama kama stand ya baskeli. Kwa hiyo sasa hivi na vitu vidogo vidogo, si jezi imefanyaje imefanyaje. Mimi nakwambia leo tuko kwa ajili ya uzinduzi wa hamasa, hatuko kwa ajili ya kuzungumza si jezi zimefanyaje. Leo hii niulize kuhusu wachezaji wa Yanga, usajili mpya, niulize kuhusu uongozi wa Yanga, niulize kuhusu maandalizi, mmeandaaje tamasha lenu? Lakini kuniuliza habari ya jezi, jezi hizi tunanunua na jezi ni kwa ajili ya wana Yanga. Wewe unaweza kuwa na mwanamke mzuri sana, lakini kwangu mimi namuona wa kawaida. Unaona yule Miss Dunia, Miss World, kwangu mimi namuona mwanamke wa kawaida kabisa. Yaani namuona kama mwanamke wa nili, wa huku na nili ukubuza kwa Mpalange. Mimi ninavyomuona. Lakini wewe unaweza kumuona mzuri. Kwa hiyo kitu kizuri kinakuwa kwako wewe, kwa mwenzako hakiwi kizuri.
VIPA sold out. Pengine unaonaje mwitikio wa wananchi kuelekea katika siku ya tamasha kubwa ambayo ni siku kuu ya wananchi na hamasa hizi ambazo zinaendelea? Kwa pengine tunaweza tukashuhudia uwanja ukajaa siku chache kabla kuelekea kwenye siku yenyewe ya tamasha.
Hivyo ndio vitu ambavyo napenda kuulizwa. Hapo umeuliza vizuri. Kweli kweli wewe umesomea hii kazi. Umeelewa?
Sold out, usizungumze tu VIP sold out. Imekuwa sold out kabla ya kutangaza. Maana jana tu tumetangaza kwa maana tiketi, yani kwa maana ya mfumo rasmi. Lakini sisi tulishafanya mapema, yani huu ilikuwa mapema, lakini tulifanya kwenye aina yetu ya kiuongozi. Kwa hiyo usione kwamba ziliisha jana, ziliisha mapema, kitu ambacho hakijawahi kufanywa kwa Tanzania. Kwa hiyo tumefanya maajabu na tunachoendelea, nimekwambiaje, malengo yetu ni kujaza viwanja vitatu. Msimu uliopita tulijaza viwili kwa maana ya Uhuru na Mkapa. Sasa hivi tuna mpango hata ikiwezekana KMC, kuna watu wengine wawe KMC, wengine wawe Uhuru, wengine wawe Mkapa kwa ajili ya kufanya tamasha la kimataifa. Hili ni tamasha la kimataifa. Nimekwambiaje? Tunachojivunia sisi, tunajivunia uongozi bora, tunajivunia tumemfunga mtani mara 5, alafu tunajivunia tumepata makombe 5 na tumeanza tu msimu huu kwa pre-season tuna kombe. Sasa mwana Yanga yoyote usipojivunia utakajivunia vipi? Hivi vitu haviji kila siku. Usifikiri kwamba eti na msimu huu tunaweza tukapata hivi. Kwa hiyo ukipata nafasi na ukawa hai, hivi ni vitu vya kujivunia, huje uweke historia. Tamasha ambalo litakuwa tamasha kubwa, wasanii wa kutosha, ambao wasanii wakubwa, ambao wasanii pendwa Tanzania, pamoja na vitu vingi, yani package kubwa. Mechi jana tumeambiwa kutakuwa mechi ya influencers pamoja na viongozi wa Yanga, kutakuwa na mechi ya Yanga Princess na kutakuwa na mechi ya Yanga yenyewe. Kwa hiyo ni vitu, ni full package kuanzia asubuhi mpaka tamasha linapoisha. Kwa hiyo kama kuna changamoto zilitokea msimu uliopita, maana tumekwenda kuzirekebisha ili tuwe bora zaidi. Kwa hiyo kila mwaka tunafanya maboresho kwenye tamasha letu.
Lakini haya vitu mbalimbali ambavyo vinafanyika kuelekea kwenye matamasha haya makubwa tulishuhudia yakianza kwa upande wa pili. Pengine mmejifunza kutoka kwa watani wenu?
Wao sio kwamba ndio waanzilishi wa hivi vitu. Alafu sisi tunachokifanya hatuzungumzi kwamba tumeiga, lakini tunachokifanya kwamba ni utaratibu ambao unatakiwa ufanywe. Baada ya kufanya sisi, umeona hata na klabu nyingine zinafanya. Swala la kusema tumeiga siko huko, lakini mimi ninachojua ni kwamba kufanya tamasha ni swala la kawaida. Kwa sababu hata sisi tunakunywaga supu. Kwa hiyo mtu akija kinywa supu tuseme ametuiga, sio swala la kuigana, lakini utaratibu wa duniani kote ndio uko hivyo kwamba kwenye siku ya kutambulisha mchezaji unakuta watu wanakuja uwanjani, jezi zinanunuliwa, ndio utaratibu ule duniani kote. Kwa hiyo na wao pia wanaweza wakawa wameiga huko, kwa sababu kabla ya hapo nadhani tamasha lao linaanza si mwaka 90 na ngapi, sijui 2000 na ngapi, nadhani kipindi kile cha yes, kabla ya hapo walikuwa wafanyi hivyo.
2009.
Kwa hiyo nao kuna sehemu wameitoa. Kwa hiyo sisi sio kwamba tumeiga, lakini ndio utaratibu wa klabu zote kubwa duniani zinafanya hivyo. Labda tuseme wao walitangulia kufanya hivyo, lakini sio kwamba tumewaiga.
Meja, ukiangalia matamasha haya Simba tarehe 10 utofauti wa siku 5 kabla kuelekea kwenye mchezo wa tarehe 16, lakini ninyi tarehe 12 siku 3 kabla kuelekea katika mchezo wa tarehe 16. Pengine unataraji utakuwa ni mchezo wa namna gani ikiwa mnyama ana la kujiuliza na kuhitaji kwenda kufuta uteja dhidi ya mtani wake kwa maana ya Young Africans? Na Young Africans hivi sasa wana kauli mbiu ambao wanasema kwamba tunakwenda kupiga kwenye kichwa, na ametoka afisa habari na mawasiliano wa klabu ya Simba amesema ya kwamba tuwaulize ni kichwa kipi ambacho wanapiga na wampatie majibu.
Kichwa ambacho tunaenda kupiga ni kichwa cha mwendawazimu, ndio ambacho kichwa ambaye alikuwa tunamjibu kwamba ni kichwa cha mwendawazimu ndio ambacho tunaenda kukipiga.
Emrudie hapo.
Tunapiga kichwani tu kwa sababu kichwani kuna mawili. Moja wapo paralyze, maana yake ubongo ukae vibaya au ufariki dunia. Umeelewa? Kwa hiyo tunakwenda kupiga kichwa cha mwendawazimu ambao tumezoea kukipiga kila siku. Kwa hiyo hiyo ndio jibu lenyewe. Alafu kuuliza kuhusu masuala ya maandalizi, yani nakwambiaje? Sasa hivi hii timu pinzani inachotakiwa kufanya ni kutafuta suluhu. Yaani kutafuta suluhu maana yake angalau wajitahidi mechi ishe tukiwa bila bila au 1-1, 2-2 au 3-3.
Kwa maana waondoke na pointi moja.
Kwa sababu hiko ndo wahangaike kwanza. Lakini wasihangaike kutufunga kwa sababu uwezo huo hawana.
Wana kina Soa.
Nakwambiaje sasa sisi tungemtaka sisi tungekuwa naye bwana. Soa mwenyewe anakwambia je, engineer ndio kama rafiki yake. Kwa hiyo ukiona mchezaji anacheza kule kwetu achezi, maana yake sisi hatujamhitaji. Na kuna kwa taarifa na kuibia siri tu kwa sababu ndio mwanahabari. Kuna mchezaji winga wao tegemezi anatembea na mkataba wetu. Na tulichokifanya, wewe tulia tutaelewa.
Nani huyo?
Tulichokifanya ni kuwaonea imani kwa sababu tungetoa hilo neno upinzani. Kwa sababu mpaka sasa hivi wao sio wapinzani, ni wanyela. Sasa tungemchukua na yule mchezaji wao pendwa, manake wangekuwa wamenyong'onyea sana. Tukaona tuwaachie mpaka dirisha dogo tuje tufanye unyama.
Huyo mchezaji alikuwepo au ameingia msimu huu?
Mchezaji nakwambiaje, mchezaji tegemezi wa nguvu mbili anatembea na mkataba wetu, kama ambavyo Mohamed Hussein Zimbwe JR alivyokuwa anatembea na mkataba wetu, na huyu mchezaji anatembea na mkataba wetu. Kwa hiyo tunasubiri mpaka dirisha dogo waendeleze hizi kelele.
Kwa sababu anavalishwa na sisi, anakula chakula chetu, analala mahali kwetu, yani kila kitu tunafanya, yani tunamkirimu hivi.
Meja, kila nikijaribu kutathmini naona ni kama unamgusa Elie Mpanzu.
Hiyo wewe umesema wewe. Hiyo umesema wewe. Nimekwambiaje? Kuna winga wao tegemezi ambaye anatembea na mkataba wetu na anakula chakula chetu, anavaa mavazi yetu na analala kwetu. Kwa hiyo tulichokifanya ni kuwaonea imani angalau inapokuja dabi watu wapate burudani kidogo. Kwa sababu tumekuwa tunaonea sana. Mechi ile ambayo tumefunga goli 2, uliona namna ambavyo walivyorudi nyuma. Umeelewa? Sasa tukija hiyo tarehe 16 wakicheza katika maana ile ile, maana tutakosa ule upinzani.
Jaribu kuitathmini Simba kutoka katika eneo la central midfield, kwa maana anapocheza Yusuf Kagoma pamoja na Alassane Kante kwenda mbele, kwa maana ya mawing mpaka ma central striker. Unaiona Simba namna gani pale ambapo inakutana na mpinzani ambaye safu yake ya ulinzi inakuwa ipo dhaifu hali, kwa maana ya kwamba moja kwa moja wamegusia Young Africans. Amesema semaji msimu huu anayaona magoli 100. Ni nani atakayejichanganya mbele na asiruhusu nyavu zake kutikisika? Hakuna ambaye anaweza kuizuia Simba. Na pia amekwenda mbali na kugusia eneo la nyuma pale anapocheza Rushine The Rock. Amesema ya kwamba hakuna kiumbe hai ambacho kinaweza kupita, bali ni upepo ambao usioonekana ndio unaweza kupita sehemu ambapo anapocheza Rushine The Rock. Pengine una lipi la kuzungumza hususa kuelekea katika mchezo muhimu na vitisho ambao wameendelea kuvitoa na kujinadi juu ya wachezaji wao?
Siwezi kusema kwamba sisi Yanga hatutafungwa, yani kwa maana ya mtu kupata goli. Uwezekano wa timu yoyote ukiacha au nguvu mbili na timu nyingine, uwezekano wa kupata goli una, lakini mechi inaishaje? Sisi tunachoangalia mechi inaishaje. Na ndio maana kuna mechi ambayo wao tuliwafunga 2-1. Sio kwamba hawakupata goli. Uwezekano si nini, wanaweza wakapata goli, lakini mechi inaishaje? Yanga hii unaiona sasa hivi ni afadhali ujitahidi tu kuzuia zuia, usije ukafika sio dakika 45, 46, sio 70 ngapi ukatafuta goli kwa Yanga. Utatafuta kiama, yani tutakuja kama nyuki. Umeelewa? Swala wao kupata goli kwetu sisi, hilo siwezi kusema kwamba siwezi kuweka kwamba hawezi kupata goli. Uwezekano wa kupata goli kwenye safu yetu ya ulinzi. Hakuna safu yote ya ulinzi duniani ambayo huwezi kuifunga. Wanaweza wakapata goli, lakini mechi itaishaje? Sisi tunachoangalia kumaliza mechi. Yaani wajitahidi watengeneze kikosi ambacho, sikiliza, kuna kitu unashindwa kukielewa. Ikiwa baba muoga ndani ya nyumba, watoto watakuwaje? Fadlu Davids kwa kauli yake mwenyewe anasemaje, katika kikosi chake hakuna mchezaji mwenye X factors. Umeelewa? Kama anazungumza hakuna, maana yake kwetu sisi wapo. Sasa kama kocha analia kwamba kikosi chake hakina mchezaji wa namna hiyo, wewe unategemea nini? Sasa sisi tunamsikiliza kocha, tunamsikiliza msemaji.
Kwa ni kama ameonyesha uoga hivi.
Sio ameonyesha na amezungumza ukweli. Sasa atafanyaje? Akiangalia huku kuna nisikiliza, acha Soa bwana.
Kina Soa watoshi.
Sasa angemtaja huku kuna mtu anaitwa Pacome Zouzoua. Profesa. Huku kuna Maxi Mpia Nzengeli. Umeelewa? Alafu kuna Mohamed Doumbia. Hao watu ni hatari. Wote hao ni X factors. Umeelewa? Sasa yeye anasema kwa yeye hana hata mmoja. Sisi tunao watatu nilikutajia tu, hao watatu tu kwanza nilikutajia. Umeelewa? Sasa unafikiri kuna nini hapo? Sasa kama kocha anaogopa, msemaji atazungumza nini?
Pengine mwalimu alizungumza hivyo kimapana kuelekea katika mashindano makubwa ya klabu bingwa, kwa sababu ukijaribu kuangalia kuna kina Mpanzu, kuna Kibu Dennis, kuna Morris Abraham tumeshuhudia akifanya makubwa akiwa na Taifa Stars. Vile vile wamemwongeza Selemani Mwalimu. Wewe ukiwatazama huoni hiyo X factor ambayo mwalimu ambaye alikuwa akizungumzia hususan kwenye mashindano ya ndani?
Sasa mimi mwenyewe ni mwalimu lakini cheti changu hakiwezi kumkosoa Fadlu Davids. Fadlu Davids amenipita mimi. Umeelewa? Yeye ana experience, ana uwezo mkubwa kuliko mimi. Akikueleza yeye Fadlu Davids kwamba timu yake haina X factors, wewe unambishia nini? Sasa ndio maana sasa kwenye upande wako sasa wewe unarudi kuwa kama msemaji wa hiyo timu. Yeye kocha kashakwambia hana mchezaji wa kaliba hiyo. Wewe unamtetea, unamteteaje? Yaani wewe ndio unamtetea kocha ambaye mimi siwezi kumzungumzia kama yeye kashasema. Yaani kwa mfano sasa hivi atokee Folz aseme kwamba sina beki mzuri. Mimi kama Meja sasa nitazungumzaje sasa? Nitazungumzia nini?
Kwa hiyo kuna mashaka kuelekea kwenye mchezo huu.
Yeye sasa sio mimi, yeye ndio kaweka hapo mashaka mashabiki wa timu yake. Sio kwetu sisi tayari tuna wachezaji ambao X factors wako wa kutosha, wako wa kutosha mno. Sasa yeye na timu yake. Na kwa ufupi ni kwamba leo tuko kwenye uzinduzi wa hamasa viwanja vya Zakhem. Hamasa kwa ajili ya tamasha la Yanga Day.
Yanga Day.
Na
Maliza neno lako la mwisho kwa mashabiki na wanachama ambao wanakufuatilia hivi sasa. Na je, unatuahidi nini kuelekea katika mchezo wa tarehe 16?
Hakuna ahadi, moto ni ule ule, tunaanza tulipoishia. Manake ukiangalia ubora wa kikosi chetu sisi, pengine Yanga ndio klabu pekee Tanzania ambayo haijabomoa kikosi. Ilichokifanya imeongeza wachezaji kadhaa kwenye nafasi ambazo pengine tunataka tulipoishia tuende mbele. Kikosi kile cha kwanza tumepoteza wachezaji wawili kwa maana ya Alidi Aucho pamoja na Aziz Ki, lakini kikosi ni kile kile. Maana yake hata wale wachezaji wasingefanya mazoezi wakatupiwa jezi tu, maana yake ni kikosi ambacho tunajua tunafanya nini. Sasa ninachokizungumza kuelekea tarehe 16, maana yake tunapiga kichwani tu. Naam.
Kichwa kipi?
Kichwa cha mwenda azimu.
Shukrani sana.
Asante sana.